Mbele ni kwamba bunge la Seneti hii leo limeanza rasmi kujadili mswada wa kifedha unaopendekeza kupandishwa kwa kiwango cha kukopa ama mkopo wa taifa. Mswada huo ambao umependekezwa na seneta wa Mandera Ali Roba na kuungwa mkono na seneta wa Kakamega Bonny Khalwale unapania kuwezesha serikali ya Rais William Ruto kukopa pesa zaidi kuangazia upungufu uliopo katika bajeti. Katika awamu ya kwanza ya mjadala, maseneta wa upande wa serikali wameonekana kushabikia mswada huo huku wenzao wa upinzani wakielezea wasiwasi na mswada huo. Mswada huo umeahirishwa hadi kesho na spika wa Seneti.
I would like to urge Kenyans, and especially the opposition, or rather the minority side of the House, to take a bit of time and understand debt, to take a bit of time and think about debt. There's nothing wrong with debt. In fact, one thing I learned from my teacher who taught me private practice at the School of Medicine at the University of Nairobi is that you must borrow. The problem is how you use the money that you have borrowed. There's been a lot of hue and cry about raising, oh, it is wrong to raise the ceiling on debt. There's nothing wrong. You can raise it and raise it on condition that when you borrow the money, the money is injected into the development aspect of our budget.
Mr. Speaker, it is good that we voice our concerns and tell Treasury and all stakeholders, particularly the Treasury, that we are concerned as a country. We do not want to earn a dubious reputation as a nation of defaulting on sovereign debt obligations.
Kenya's high level of debt will raise the fiscal vulnerability and increase interest payments on public debt. Kenya is a member of the East African Community. Already we have breached the limits within the treaty on borrowing.
Naam.